Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 2, 2023, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Tunaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema wawili mbaroni tuhuma ya mauaji ya bilionea wa madini. Hiyo ni habari inayosema wawili mbaroni tuhuma ya mauaji ya bilionea wa madini. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Watanzania watano wafariki kwa ajali ya moto iliyoua 74 South Africa. Watanzania watano wafariki kwa ajali ya moto iliyoua 74. Lakini Mbowe atoa msimamo wa maridhiano katiba. Huyo ni Mbowe atoa msimamo wa maridhiano katiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Jinsi bodaboda zinavyotengeneza fursa ya ajira kwa wanawake. Jinsi bodaboda zinavyotengeneza fursa ya ajira kwa wanawake. Lakini gazeti lako la Mwananchi bado linatuhabarisha Samia ni kivumbi mwakani. Huyo ni Rais Samia asema ni kivumbi mwakani, amtaka Waziri Mchengerwa kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ataja siri ya mabadiliko ikigusia mageuzi na ufanisi katika kuwahudumia wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Mpango asema ni mabadiliko ya magoli, Kinana agusia ilani. Hiyo ni habari nayo inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa pili. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Max Nzengeli azua hofu. Hiyo ni habari inayosema Max Nzengeli azua hofu. Kocha atoa tahadhari mapema. Huyu ni Gamondi atoa tahadhari mapema. Mechi ijayo ni ya Lemerech Septemba 15 dhidi ya Young African. Lakini Chama Onana wapewa kazi maalum. Chama na Onana wapewa kazi maalum. Kumekucha CAF Super League. Kumekucha CAF Super League, jinsi usajili unavyofungwa kibabe Ulaya. Jinsi usajili unavyofungwa kibabe Ulaya. Sajili za lala salama barani. Lakini kuna habari njema kwa Tanzania, Novatus Dismas Miroshi kuivaa Barcelona Ulaya. Hiyo ni habari baada ya Novatus kusajiliwa Shakhtar Donetsk ya Ukraine, sasa kuivaa Barcelona Ulaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na lenyewe linaanza na habari inayosema JKCI Da Group wafungua mitambo ya shilingi milioni 760. Hao ni JKCI Da Group wafungua mitambo ya shilingi milioni 760. Mkwe adaiwa kuua kwa deni la mahari ya shilingi 500,000. Mkwe adaiwa kuua kwa deni la mahari ya shilingi 500,000. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini watumishi 17 kufukuzwa kazi. Watumishi 17 kufukuzwa kwa kukutwa na vifaa vya serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Samia abaini viongozi, awataka wakawe wachachu ya mabadiliko ya maendeleo, awakumbusha watakaochukulia poa kiapo chao cha maadili. Ni Rais Samia akiwaapisha mabalozi, viongozi mbalimbali ikiwemo mawaziri, awataka wachukulie poa kiapo chao cha maadili watamuona. Lakini kuna habari ukurasa wa 2 inasema CCBRT yatahadharisha kope bandia kwa urembo. Hao ni wanawake wapenda urembo. CCBRT sasa yatahadharisha kope bandia kwa urembo. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Serikali yatangaza bei elekezi ya mbolea. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatangaza bei elekezi ya mbolea. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 5. Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi. Mpango, Dr. Mpango awataka kusimamia falsafa za rais. Dr. Mpango awataka mawaziri kusimamia falsafa za rais. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie sasa kurasa za nyuma kwenye michezo na burudani. Kwenye gazeti lako la Habari Leo linaandika habari Kibabage aongezwa kikosi Taifa Stars. Huyo ni Kibabage aongezwa kikosi Taifa Stars. Kiungo Stars kuwakabili Barcelona UEFA. Huyo ni Novatus Dismas Miroshi kuikabili Barcelona UEFA.
Kibabage naye aongezwa Taifa Stars. Inonga Kramu warejea Simba. Ni baada ya Inonga kukaa muda mrefu akiwa majeraha, sasa arejea Simba. Lakini kuna habari ukurasa wa 21 unasema Steve amshukuru Woya kwa kumshika mkono. Huyu ni Steve amshukuru Woya kwa kumshika mkono. Lakini kamati yaishushia rungu Tabora United. Hao ni Kitayosa. Kamati sasa ishushia rungu Tabora United. Ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenye linaanza na habari ukurasa wa 4. TANAPA yatoa onyo kali juu ya vitendo vya ujangili ndani ya hifadhi za taifa. Au ni TANAPA yatoa onyo kali juu ya vitendo vya ujangili ndani ya hifadhi za taifa. Ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Rais Samia amvua hadhi ya ubalozi Dr. Slaa. Huyu ni Dr. Slaa sasa avuliwa hadhi ya ubalozi. Rais Samia ataka spidi kwa wateuliwa. Hawataka kwenda kukiishi kiapo walichokiapa kwa kusimama katika nafasi zao. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Asema mabadiliko aliyofanya sio adhabu bali kuimarisha utendaji kazi serikalini. Amsifu Mchengerwa na kumtolea mfano wa kuigwa kwa utendaji wake wa kazi. Awashushia mtihani mzito Slaa na Mnyeti. Awaambia sasa waingie kazini. Hiyo ni habari ya Dr. Samia Suluhu akiwa anawapisha mawaziri wapya ndani ya Ikulu. Viongozi walioapishwa katika kiapo cha maadili Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar. Kiapo cha mawaziri hao kimefanyika Zanzibar huko Ikulu ndogo Tunguu. Dr. Kusiluka ahimiza maadili kwa makatibu manaibu katibu wakuu. Huyu ni Dr. Kusiluka ahimiza maadili kwa makatibu na manaibu katibu wakuu. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Lakini chuo cha DMI chapongezwa kwa kutoa elimu ya ubaharia Zanzibar. Chuo cha DMI chapongezwa kwa kutoa elimu ya ubaharia Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Wamachinga bado kuna habari inayosema Novatus Dismas ahamia Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Novatus Dismas ahamia Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Aishi Manula aanza mazoezi mepesi. Huyu ni Aishi Manula siku ya jana aonekana ndani ya Mo Simba Arena. Aishi Manula aanza mazoezi mepesi. Lakini Azam TV sasa kuonyesha ligi ya Kenya miaka 7 bilioni 23. Au ni uwekezaji mkubwa wa Azam Company Limited sasa kuwekeza ligi ya Kenya kuonyesha mpira miaka 7 kwa bilioni 23. Lakini Mjerumani Middledorp ndiye kocha mpya wa Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate baada ya kumtimua kocha wao sasa yamleta Mjerumani Middledorp, sasa ndiye atakayekuwa kocha wa Singida Big Stars kuja kupambana na vigogo nchini Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini bado kuna habari tunaendelea kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Linaanza na habari ukurasa wa 5 inayosema Nape afungua kikao cha mawaziri PAP. Nape afungua kikao cha mawaziri PAP. Manula, hiyo ni habari inayosema Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu alisema amevuliwa ubalozi huo kuanzia Septemba 1, 2023. Slaa aliteuliwa kuwa balozi Novemba 23, 2017. Sasa avuliwa hadhi ya kuwa balozi. Serikali yaonya kutumiana nyaraka za kwenye mitandao ya kijamii. Serikali yaonya kutumiana nyaraka zake kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Mpango ataka Waziri Slaa kuhakikisha anatatua kero za ardhi. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango amtaka Waziri Slaa kuhakikisha anatatua kero za ardhi. Aua kisa adaiwa kushindwa kulipa deni la mahari ya 500,000. Aua kisa adaiwa kushindwa kulipa deni la mahari ya shilingi 500,000. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele, sasa tuangalie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars. Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars. Manula anarudi mdogo mdogo. Manula anarudi mdogo mdogo. Phillips kuikabili Phillips akubali kutua Celtic kwa mkopo. Phillips akubali kutua Celtic kwa mkopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe Kwenye kurasa za mbele ukurasa wa 4 nasema Dr. Mpango asema rais anapanga safu ya ushindi kuelekea 2025. Dr. Mpango asema rais anapanga safu ya ushindi kuelekea 2025. TANAPA ya waonya majangili kuzunguka hifadhi ya taifa. Lakini Samia mkasimamie kiapo. Huyo ni Rais Samia asema mkasimamie kiapo, awataka wateule kukiishi kiapo chao na kusimama katika nafasi zao. Ataka spidi katika kuleta maendeleo ya kuwatumikia wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kumekucha kwa Dr. Slaa. Slaa apigwa chini hadhi ya ubalozi. Rais Samia amvua hadhi ya ubalozi. Hiyo ikiwa ni heshima kubwa kwake kutambulika kama ni balozi nchini Tanzania. Sasa Rais Samia amvua hadhi ya kuwa balozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuna michezo, beki wa Yanga Kibabage aongezwa Taifa Stars. Beki wa Yanga Kibabage aongezwa Taifa Stars. Kisa ngoma Baleke bosi Simba atamba na ubingwa. Huyo ni bosi Simba atamba na ubingwa. Kiungo Simba Yanga hii inatisha chini ya kocha Gamondi. Kiungo Simba asema Yanga hii inatisha chini ya kocha Gamondi. Lakini kuna simanzi ndani ya tasnia ya muziki. Msanii Haitham Kim afariki dunia akiwa hospitali ya rufaa Temeke. Huyu ni msanii siku za nyuma wasanii wengi walijaribu kufanya donation kwa ajili ya matibabu yake. Sasa afariki dunia katika hospitali ya rufaa Temeke. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.